Wilaya ambazo hazina maafisa utamaduni pamoja na maafisa michezo muwaweke, na mkishaweka madasi wetu mlioko mahali hapa, hakikisheni hao maafisa michezo na maafisa utamaduni wanafika kwenye shule wakishirikiana na walimu wa michezo kuhamasisha michezo na sanaa na utamaduni. Kila taasisi, kila halmashauri iwe na viwanja vya michezo. Hakikisheni kwenye shule zenu kunakuwa na miundombinu ya michezo. Niwapongeze ndugu zangu wa Don Bosco kuwa na maeneo ya michezo, lakini pia kuwahamasisha watoto wetu washiriki katika michezo. Hongereni sana. Naombeni maafisa michezo na maafisa utamaduni msikae mbali. Miongoni mwa kazi tuliowatuma huku chini ni kuhakikisha kwamba mnafikia vijana wetu, lakini mnahakikisha kuna miundombinu. Kama kuna shule hizo wawe na miundombinu, lakini pawepo na program za michezo. Lakini muhakikishe pia watoto wetu wanashiriki katika michezo.
Tukiwa na michezo kama hiyo, tutaibua vipaji mbalimbali vya watoto, lakini kama tunavyojua michezo ni ajira. Tunatarajia kwamba vijana wetu wataonekana na basi vipaji vyao vitaendelea.
Tamasha la michezo ambalo huwa tunaliandaa kila mwaka, na lengo la kuandaa mashindano haya ni kuhakikisha kwamba tunaibua vipaji kwa vijana wetu. Tunao zaidi ya vijana 1000 na wote huwa tunawaandalia mashindano kama haya ili waweze kushiriki na waweze kuibua vipaji vyao.
Tija kubwa kwa wanafunzi kwenye swala la michezo. Hii inatupa hamasa kubwa sisi wanafunzi kufanya michezo yetu vizuri, na tunaona faida mojawapo ambayo tunaipata ni kwamba wanafunzi tunazidi kupata afya bora. Kipindi cha nyuma tulikuwa tukiona kwamba watu wengi wanapata magonjwa mbalimbali, vikohozi, mafua, yote ni kwa sababu ya kutokuwa na afya bora. Ila kwa sababu sasa hivi tuna michezo na vitu kama jogging na vitu kama michezo mbalimbali ambayo tunaifanya, inatupatia sisi afya bora na kuwa na afya bora inatupatia sisi kuweza kufanya vizuri katika masomo yetu.
Tunafurahi sana, inatufanya tuwe imara katika masomo yetu na pia katika afya zetu. Tija ya michezo kwetu sisi wanafunzi inatusaidia tuweze kupata ajira mbalimbali. Mfano, mtu akishiriki na akiwa vizuri katika michezo huweza kutusaidia kufika mbali katika maisha. Wengine huwa wanaenda kuchezea timu za taifa. Katika hizi timu za taifa hutokana na hizi shule ndogo, hutokana na hizi shule ambazo mazoezi tunayopewa kila siku.